Hello, naitwa Manaftaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, jimbo mama kanda ya kusini. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.
Niseme tu kwamba kutokana na operesheni zinazoendelea huko barabarani, hali yetu ya usalama barabarani inazidi kuimarika. Nitoe mfano labda kwa kipindi ambacho tumeanza operation kuanzia tarehe 4 mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 mwezi huu, ambapo kulitokea ajali 60, vifo 57 na majeruhi 58. Kwa hiyo katika kipindi hiki ukilinganisha na kipindi cha nyuma, kwa maana kabla ya kuanza hii operation, kipindi cha kutoka tarehe 4 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 mwezi wa 6, ambapo kulitokea ajali 78 ambazo zilisababisha vifo 93 na majeruhi 166. Kwa hiyo mtaona kwamba kuna upungufu wa ajali 18 ambazo ni sawa na asilimia 23 na upungufu wa vifo 36 ambavyo ni sawa na asilimia 39 na upungufu wa majeruhi 81 ambao ni sawa na asilimia 49. Kwa hiyo niseme tu kwamba hali yetu ya usalama barabarani inaendelea vizuri na operesheni zinazoendelea zimeendelea kuonyesha mafanikio makubwa. Kwa mfano, kwa tarehe ya leo kwa nchi nzima zimetokea jumla ya ajali 2 ambazo zimesababisha vifo 2 na majeruhi 1. Na hizi ajali, moja imetokea mkoa wa Songwe na nyingine imetokea mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa nchi nzima, nchi yetu hii ya Tanzania, kutokea ajali 2, kwa hiyo ni juhudi kubwa sana zinafanyika. Kama ambavyo nimekuwa nikisema kwamba kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, ajali zinapungua, vifo vinapungua na majeruhi wanapungua. Tatizo ambalo limekuwa likitukuta hasa kipindi cha hivi karibuni ni kuwepo kwa matukio ya ajali yanapotokea yanasababisha vifo vya watu wengi pamoja na kujeruhi. Na ndiyo maana sasa hivi Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tunafanya operation kali kuhakikisha kwamba ajali za aina hii hazitokei. Kuhusu taarifa ya operation inayoendelea huko barabarani, operation hii kwa kweli kwa mujibu wa takwimu nilizowasomea hapa imeonyesha mafanikio makubwa sana. Na operation inayofanyika ni ukaguzi wa leseni za madereva na ukaguzi wa vyombo vya moto na utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Kwa nini tunakagua leseni? Tunakagua leseni ili kuhakikisha kwamba madereva wanaoendesha barabarani basi wanakuwa ni mahiri. Tunataka kuwaondoa madereva wasio na sifa barabarani ambao wamekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali za barabarani. Na vile vile tunataka kuhakikisha kwamba vyombo vyote vinavyotembea barabarani viko katika ubora unaokubalika kwa mujibu wa sheria. Na swala la elimu ya usalama barabarani, hili ni swala nyeti na swala mtambuka. Kwa hiyo nalo tumelipa kipaumbele. Operation hii niseme tu kwamba ni endelevu na inaongozwa na makamanda wenyewe wa polisi wa mikoa. Nafikiri nyinyi wenyewe mmeona kwenye vyombo vya habari, makamanda wenyewe wako barabarani usiku na mchana. Hii yote ni kuonyesha jinsi ambavyo tumedhamiria kupambana na hizi ajali za barabarani. Nianze na ukaguzi wa leseni za madereva. Katika kipindi ambacho nimekionyesha kwamba kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 15, kipindi cha wiki mbili ambazo operation imefanyika, Niseme tu kwamba jumla ya leseni 73,904 za madereva zimekaguliwa, na kati ya leseni hizo madereva wapatao 878 walibainika kuendesha magari wakiwa na leseni zenye madaraja yasiyostahiki. Hili labda nilifafanue kwa nini anaendesha gari akiwa na leseni ambayo sio stahiki. Ni kwa mfano, wewe unakuwa na leseni daraja E ambayo inakuruhusu kuendesha aina zote za magari isipokuwa magari ya abiria. Sasa tunakukuta kwa kutumia leseni daraja E, wewe unaendesha gari la abiria. Ndio tunasema wewe unaendesha gari bila leseni stahiki. Ndio ufafanuzi wake. Aidha, leseni zipatazo 225 za madereva tumezikamata na zimezuiliwa kutokana na madereva wenye leseni hizo kutokuwa na vyeti vya shule au vyuo walikosoma kabla ya kupata hizo leseni. Pia jumla ya leseni 1808 tumezikamata wakati madereva hao wakizitumia kuendesha magari wakati muda wake umekwisha. Kutokana na ukaguzi huu wa leseni, jumla ya madereva 173 tumewafikisha mahakamani kwa makosa mbalimbali kuhusiana na leseni za udereva. Na kwa madereva wote ambao wamebainika kuwa na leseni bila vyeti vya shule au vyuo walikosoma, leseni zao tumezizuia hadi hapo watakapoleta vyeti kuthibitisha vyuo na shule walikosoma. Na madereva ambao watashindwa kuthibitisha leseni zao watakuwa wamekosa sifa za kuwa madereva na leseni hizo tutazifuta. Hili nasisitiza kwamba kwa leseni tulizozizuia kwa madereva kushindwa kuwasilisha vyeti vya vyuo au shule walikosoma kabla ya kupata hizi leseni, nisisitize tu kwamba hizo leseni tutazifuta kwa maana kwamba hazikupatikana katika utaratibu unaokubalika kwa mujibu wa sheria. Ndugu wanahabari, kwa madereva wote watakaobainika wakiendesha magari bila leseni stahiki kulingana na magari wanayoendesha, nitangaze bayana kwamba tutawakamata na tutaweka mahabusu na kuwafikisha mahakamani na leseni zao tutazifungia kwa kigezo kwamba hawana sifa ya kuendesha magari hayo. Pamoja na ukaguzi wa leseni unaoendelea, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018, kwa maana mwanzoni mwa mwezi ujao, tutaanza kufanya uhakiki wa kina wa leseni za madereva wote nchini. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu tutaanza kufanya uhakiki wa kina wa leseni za madereva wote nchini. Tutaanza kuhakiki leseni za madereva wa magari ya kubeba abiria, tutafuatia magari ya kubeba mizigo, tutaendelea na madereva wa pikipiki, tutafuatia madereva wa magari binafsi na tutamalizia na madereva wa magari ya serikali. Sasa katika kuhakiki tutafuata utaratibu gani? Utaratibu tutakaotumia katika kuhakiki leseni hizi, tutakuwa na fomu maalum. Fomu maalum itajazwa, na hii fomu maalum itawekwa katika ofisi za wakuu wa polisi wa usalama barabarani wa mikoa na katika maeneo ya stendi za mabasi, kwa maana kwamba mabasi yanayoanzia safari pale tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuhakiki leseni zao. Na katika ofisi za wakuu wa usalama barabarani nao tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuhakiki leseni zao. Na hii ni kutokana na ukaguzi tuliofanya, tumebaini kwamba mtu anakaguliwa mara mbili au mara tatu leseni yake. Kwa hiyo tukaona kwamba tutafute mfumo, tutafute njia ambayo itakuwa ni rahisi kumtambua dereva ambaye tayari leseni yake imeshafanyiwa ukaguzi, kwa maana kwamba leseni yake imehakikiwa. Kwa hiyo hii fomu itajazwa Fomu hii itakuwa na taarifa za dereva mwenyewe, taarifa za madaraja ya leseni hiyo aliyonayo, na vile vile taarifa ya vyuo au shule alikosoma. Kwa hiyo katika uhakiki huu, hiyo fomu itasainiwa na dereva au yule mwenye leseni, na itasainiwa pia na askari ambaye amefanya uhakiki wa hiyo leseni. Kwa nini tunafanya hivi? Tunataka kuhakikisha kwamba uhakiki huu unafanyika kwa makini na unafanyika kwa usahihi bila aina yoyote ile ya udanganyifu. Kwa hiyo tutakapokuja kubaini kwamba hizi taarifa za leseni ambazo zimejazwa kwenye ile fomu sio sahihi, basi tutachukua hatua kwa dereva na tutachukua hatua kwa askari ambaye atakuwa amehusika kufanya uhakiki wa leseni hiyo.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.